Ya masika kabisa, halafu hainyeshi. Hizi mvua za siku hizi, yaani kila siku mara moja moja ikistua vimanyunyu manyunyu, basi hivyo hivyo.
Mm.
Lakini nafikiri vijijini inanyesha, hapo mjini hapana.
Mm.
Ila dalili yote, hali ya hewa yote ya masika,
Imeshakuwa tayari basi.
mawingu yani.
Mm.
Sasa sijui ndio malaika anatiki huko kwamba imenyesha. Shida. Lakini milimani inanyesha.
Milimani huko.
Hapa lakini ni ile tu ya masika ya kawaida, sio yenye fujo.
Mm. Dawa umeitumia hadi leo ni siku ngapi na kitu gani unakiona kwenye dawa?
10 na ngoja 12 mwisho wa Novemba, halafu leo tarehe 6 na siku 18.
Siku 18.
Yes,
Siku 18 unazizungumziaje katika afya yako? Yaani unaziona zimekusaidia?
kuna mabadiliko.
Kuna mabadiliko?
Yaani nilishafika mahali pamoja na hizo ARV sijawahi kuacha wala kuchelewa hata siku moja, lakini hali ya homa ilikuwa haiishi, tumbo nalo lilikuwa haliko stable, mara unafunga choo, mara unafanya nini, yaani ilikuwa ni shida.
Mm. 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 Mm.
Sasa toka nianze kutumia
Mm.
naona kuna mabadiliko, sijanywa tena dawa ya malaria hizi wiki 3. Na ilikuwa yaani unakunywa dawa ya malaria
Mm.
unakaa siku sana sana, utakaa wiki moja narudi tumbo hivyo hivyo, yaani kuna mabadiliko
ARV umekula miaka mingapi?
eh?
ARV umetumia miaka mingapi?
Toka 2012
Parefu.
parefu
Mm. Mi swali moja huwa napata wakati mgumu, labda kwa sababu ya umri wako. Una miaka mingapi?
65.
Nafikiri miaka 65 unaweza ukanijibu vizuri. Kipindi chote unakula ARV na changamoto zilizokuwa zinakukuta, walikupa ufumbuzi wa kutosha juu ya hizo changamoto, au uliwaambia jamani, kila napokula ARV nakutana na changamoto A, B, C, kwa nini na mimi nakula dawa kwa wakati, au nifanye nini hizi changamoto zisiwepo? Hilo ndio lilikuwa swali, na naamini utanijibu vizuri kwa umri wako.
Hiyo bwana, nilivyoanzaga mwanzo
Mm. Mm.
nimebadilishiwa dawa kama mara mbili.
Mm.
Hii nilionayo nafikiri ni ya tatu na ni ya mwisho, laini ya mwisho, kwa sababu
Mm. Second line, second line wamekupa.
ni second line, kwa sababu hizo zingine zilikuja zikawa zinanipa complication.
Mm.
Kwa hiyo hizi nikawa naendelea nazo na maisha yanaendelea, yaani unapatapata zile shida lakini sio za kukulaza.
Mm. Mm.
Unaendelea tu na maisha kama kawaida. Tasema wataki, kila na attend kliniki kila baada ya miezi 3 na wanaenda wanapima, yaani wanapima kila kitu, sio viral load tu, sio CD4, pima full blood picture, napima sukari, napima kila kitu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wanaona maendeleo ni mazuri, na isipokuwa kuna kipindi cha nyuma sana ilishawahi viral load ikawa not detectable, lakini hii miaka ya hivi karibuni huwa inaonekana, lakini wanasema sio mbaya, chini sijui ya 20.
Mm. Mm.
Last time nilivyovisit nikasema, "Ah, lakini," akasema daktari, hii viral load mbona ilishang'ang'ania, kwa nini haipotei moja kwa moja?
Mm.
Naona na CD4 nayo iko bado, wanaona iko kwenye range, lakini inakuwa chini ya 500, 400, 500.
Mm. Mm.
Yes, haipandi sana, haijawahi kurudi harufu ifike harufu.
Mm.
Lakini ni ile hali ambayo unaendelea nayo, unakuwa unajijua mwenyewe.
Swali langu ni hivi, swali langu ni hivi, labda umenijibu sijaelewa. Ukinijibu, yani ukinielewesha itakuwa vizuri.
Sawa.
Kwa mujibu wa kauli yako unasema ulikuwa unakula dawa kwa wakati,
Sawa kabisa.
lakini changamoto hizi ndogo ndogo haziishi, mara malaria, mara tumbo, mara hivi. Swali langu likaja hivi, unakula dawa kwa wakati,
Ah.
unawauliza madaktari kwa nini nakula dawa kwa wakati lakini changamoto bado ziko zile zile? Au ni ufumbuzi gani walikupa baada ya kuwauliza hizi changamoto mbona zikaendelea? Ndio hili swali nilikuwa mimi nataka kujua.
Ni yani ni kawaida, yani wanaona tu ni kawaida, yani hawajawahi kuchukua kwamba ni issue serious, kwa sababu si wanaangalia vipimo. Unaweza ukaenda pale ukasema leo najisikia homa, au kupima malaria wasiyaone, nakwambia "Endelea tu na dawa, hamna shida, sijui kanywe maji, ongeza kunywa maji, fanya nini kama
Mm. Mm. Kwa maana hiyo hakuna majibu stahiki, hakuna ufumbuzi stahiki.
yani ufumbuzi ni huo, endelea kutumia ARV. Na hata kuna wakati nikawauliza sasa hivi, kwa sababu hiyo laini niliyofika, kuna wakati dawa zilikuwa zinasumbua, nikasema hivi, kwa nini nisitumie ARV zingi hizi za kawaida ambazo watu wengine wanatumia ambazo hazisumbui?
Mm.
Ah, wewe ulishavuka huko kwenye yani, maana kuna zile za mwanzo walizoniandikia nilianza kupata complication za nani za figo.
Mm.
Kwa hiyo wakastop hiyo, ndio wakaja kwenye hii line, nikasema sasa huwezi kurudi tena kule nyuma, ni hizi hizi.
Mm. Wewe ni hizi hizi.
Eh,
Mm-hmm. Kiufupi hawana suluhisho na changamoto zinawakuta watu wanaosumbuliwa na infection ya hizo dawa ambazo mnatumia.
hawana zaidi ya ARV hawana, na sina hakika, nafikiri kuna mahali nafika mwili unazizoea,
Hawana. Mm. Mm.
kwa sababu kama huo mwezi wa 11 nikawa natumia na hizo dawa za kutuliza, lakini naona inaendelea tu, nikasema au nani ARV sio effective tena nini?
Mm.
Basi nimeshatumia sasa miaka yote hii, sina kuwa kawaida,
Eh.
sina majibu, lakini nilihisi ambia mke wangu hapa, sasa hebu ngoja ngoja nitumie hii dawa ya Dr.
Mm. Mm.
Msigwa nione, vinginevyo tunaenda kulazwa. Unaona? Kwa hiyo toka nilivyoanza kutumia kuna mabadiliko.
Mm. Kuna mabadiliko.
Hiyo hali ya homa, hali ya tumbo kuvurugika kila wakati imepungua.
Mm. Mm.
Sasa sijui wewe unaniambiaje? Maana siku ile ulikataa ukasema, "Ah, siku ya kwanza siongei na mgonjwa, katumie ukirudi ndio tutaongea."
Ya, mimi natizama kipimo.
Sawa.
Kipimo kinaonyesha uko wiki, yaani nasari kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi nimefanikisha kwa 90%.
Sasa 90% alafu niko wiki.
Wiki maana yake maambukizi yamepungua kwa 90%. Na maana hiyo. So kipimo kinaonyesha kama mtu kapata maambukizi juzi au jana. Kwangu mimi ni mafanikio makubwa sana ambayo nimeyapata. Acha yako wewe ya kusema kwenye mdomo wako kwa afya yako imeimarika, kipimo ndo kinanithibitishia hayo unayoyasema.
Hapo hapo maana kwa dada pale nilikuwa naonyesha mistari. Hapo hapo kwako nina mistari mingapi?
Tizama mwenyewe uone. Yanakuonyesha kwenye